Naam, nimeweza kusogezea hasara tano zitazokukumba wakati wa faragha baada ya kurefusha muogo kwa madawa. Ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba mtu anapozaliwa anaweza akazaliwa akiwa na uume mdogo, lakini sio kwamba uume mdogo unakuwa na tatizo katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hasara tano ambazo zinaweza kupelekea endapo kama utatumia madawa ili uweze kurefusha uume wakati unapokuwa unafanya faragha, inaweza ukapata hasara tano na hali hiyo ikapelekea kujiona au kuonekana kwamba haujui chochote kufanya au kufanya haujui maana ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hizi hasara tano hakikisha unazifahamu endapo kama unahitaji kuweza kutumia dawa za kurefusha uume. Lakini ushauri wangu ni kwamba ukiendapo kama utatumia hizi dawa za kurefusha uume, basi ni vizuri zaidi kuweka akilini mwako kwamba ni rahisi kupata hizi hasara tano ambazo nitaweza kuzitaja. Hasara ya kwanza, muogo kushindwa kusimama kwa ukakamavu, yaani uume utashindwa kusimama kwa ukakamavu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Hali hiyo itapelekea pia mwanamke akuone kwamba una matatizo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii ni hasara mojawapo kubwa sana ambayo imewakumba wanaume wengi ambao wametumia madawa kurefusha uume. Na pia hasara nyingine, muogo kuingia kwa tabu katika kuma ya mwanamke. Uume unapokuwa umeshindwa kusimama ipasavyo, hali hiyo itapelekea uume kushindwa hata kuingia katika kuma ya mwanamke. Kwa hiyo ni hasara mojawapo pia ambayo utaweza kuipata. Na pia hasara nyingine, kushindwa kurudia kwa tendo. Unapomaliza kumwaga kwa bao la kwanza, na pia utakuwa umehangaika sana, ubao utashindwa kusimama tena. Kwa hiyo ni hasara mojawapo kubwa sana ambayo utaipata. Na pia hasara nyingine, mwanamke kushindwa kukupa ushirikiano. Mwanamke atashindwa kukupa ushirikiano kulingana na jinsi ambavyo ataona kama unamtekenya, ataona kama haupo serious. Kwa hiyo ni hasara kubwa ambayo utaweza kuipata kutokana na mwanamke kutokupa ushirikiano. Na pia hasara nyingine, kushindwa kumfikisha mwanamke kileleni. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba mwanamke anafanya tendo la ndoa ili na yeye aweze kufika kileleni. Kwa hiyo endapo kama utakuwa umetumia madawa kurefusha uume, ni rahisi zaidi kuweza kutomfikisha mwanamke kileleni kwa sababu ya uume kuwa mlegevu, na pia uume utakuwa umeshindwa kusimama ipasavyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii ni hasara mojawapo pia ambayo itapelekea kuweza kuipata kama utakuwa umetumia dawa za kurefusha uume. Kwa ushauri zaidi na video za kutombana, tumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 06 58 59 52 19. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 6 58 59 52 19. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 6 58 59 52 19 ili uweze kupata mafunzo yote ya mapenzi na pia na video mbalimbali za kutombana.